Tumemalizana na michezo, lakini kuna taarifa hapa naelezwa ni muhimu kukueleza jinsi ilivyo. Matumaini ya teknolojia barabarani yatasaidia katika makabiliano na madereva wanaokiuka sheria. Kwa mujibu wa mamlaka ya KeNHA, vituo vya kupima uzani wa malori pia utachangia katika kuboresha hali za barabara. Inasemekana kuna baadhi ya madereva wanaopakia malori ya mzigo kupita kiasi kinachotakikana na hivyo basi kuchangia uharibifu wa barabara na hata kuweka usalama wao na madereva wengine hatarini. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Safari ya kumaliza msongamano wa magari barabarani imeng'oa nanga katika kituo cha Mariakani kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Mikakati kabambe imebuniwa hapa kuhakikisha kwamba teknolojia ya kupima mizani ya magari hasa malori ya kusafirisha mizigo kutoka na hata kuingia bandarini Mombasa imeimarishwa.
We have installed the high-speed weigh in motion system. This system is able to filter vehicles moving at very high speeds of up to even 140 kilometers per hour. We'll be able to take their weights. They are either shown red or green.
Iwapo rangi nyekundu itawaka, basi gari hilo limeonyesha dosari na hapo ndipo maafisa wa polisi watalazimika kuingilia kati na kuchukua hatua. Kamera hizo pia zina uwezo wa kunasa nambari za usajili za kila gari na kutumika pia kwa sababu za kiusalama.
Basically, under the East African Vehicle Road Control Act, the Act decriminalizes overloading. And therefore, all those vehicles that have been overloaded, either grossly or axle overload, are not expected to be taken to court. They are supposed to pay an overload fee.
KeNHA inasema ni zaidi ya magari 2700 hupita katika kituo hiki kwa siku na hivyo basi kuunganisha mataifa ya Afrika Mashariki kuanzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Demokrasia ya Jamhuri ya Kongo.
Northern Corridor is the busiest corridor we have in the country compared to the Namanga Corridor and the Coastal Corridor. As an authority, we have made adequate plans to ensure that there is seamless weighing of vehicles to facilitate faster movement of goods, especially those which are transiting through our country.
Teknolojia hii pia inapatikana Mlolongo, Gilgil na hata Busia. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.